Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, hello Tanzania, it is another day, it is another new news ambayo nakusogezea hapa hapa ndani ya HBTV, especially kutokea nchini Tanzania, Usafini, ambapo siku ya jana bwana kulikuwa kuna exclusive interview, yani siku ya jana usiku kuamkia siku ya leo kulikuwa kuna exclusive interview ndani ya media za Wasafi, na Babu Tale alipata airtime ya kuweza kufanya exclusive interview na alikuwa anaruka live kabisa. Na mara baada ya kufanya hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza. Has_billion ikanibidi pia nikusogezee baadhi ya mambo machache sana ambayo aliyazungumza, especially kwenye ushindani wa maisha ya mziki kati ya Chibu Dangote na kijana ambaye anamkuza yeye, tunamzungumzia Harmonize. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yaani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Sasa naomba nikusogezee kila ambacho Babu Tale amekizungumza juu ya mziki wa Harmonize na juu ya mziki wa Chibu Dangote. Huu ugomvi huenda leo ikawa ni mwisho. Let us begin like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wakati mtaani watu wengi zaidi wakimshindanisha Harmonize na babake kwenye ulimwengu wa mziki nchini Tanzania, namzungumzia Chibu Dangote. Ni wakati pekee ambao majibu huenda wameyapata usiku wa leo kuhusiana na hilo jambo kutoka kwa meneja ambaye amekuwa akimsimamia zaidi Chibu Dangote, lakini pia meneja ambaye anamfahamu kwa undani zaidi Harmonize. Babu Tale wakati anafanya exclusive interview juu ya hili amezungumza mambo mengi zaidi ambayo Beat Hers Video ikanibidi kusogezee mawili makubwa zaidi kati ya Chibu Dangote na Harmonize, ni nani mwenye mziki mzuri nchini Tanzania? Kwa mjibu wa kile ambacho kimezungumzwa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Harmonize ni kijana ambaye ni mkarimu, kijana mpole, kijana ambaye anaujua mziki, kijana ambaye ni mnyenyekevu kwa kila jambo ambalo amekuwa akilifanya.
Kuna tukio umelipiga pale, alafu kwa bahati mbaya ikauzwa mita 10 tu, mita 10 tu zikauzwa, kabla hujaendelea, waandishi siwezi kuwaacha, kufikia sawa kidogo tu, kidogo, zitauzwa mita 10 tu, na katika hizo mita 10, mita 5 zitauzwa milioni 5 5,
Basi unaambiwa upande wa Babu Tale wenyewe unakuambia kwamba Harmonize ni kijana ambaye anatamani kujifunza, anayetamani kuwa mkubwa kila inapoitwa leo, anayetamani sana kuwa moja kati ya vijana ambao wataingia kwenye ulimwengu wa mafanikio, na anayetamani sana kuwa moja kati ya vijana ambao huenda once upon a time anaweza akawa kule juu zaidi.
mita 5 zitauzwa milioni 2 2. Sasa ujiulize tukio gani? Asante.
Hivyo ndivyo ambavyo Babu Tale ameweza kumzungumzia kirahisi zaidi Harmonize, lakini kuna baadhi ya maswala ambayo alikuwa anaulizwa juu ya yeye kuja kumpiku Chibu Dangote kwenye huu ulimwengu wa mziki Afrika Mashariki, especially nchini Tanzania na especially ndani ya Wasafi. Lakini unaambiwa kwa mjibu wa kila ambacho Babu Tale yeye binafsi amekizungumza, anakuambia kwamba hata siku moja haitoweza kukuta nazi inalivunja jiwe, labda jiwe la udongo ama jiwe la kutengeneza, otherwise it will be impossible forever. Yani hata siku moja hawezi kukuta mti mbichi unapiga chuma na chuma kinapasuka, labda kama hicho chuma sio chuma kile ambacho tunakifahamu sisi, yani chuma kimetumika kikaliwa na kutu kikafikia hatua ya kutupwa na udongoni kimekaa zaidi ya karne, kipindi cha miaka isiyopungua 10 kwenda mbele, ndipo hicho chuma kinaweza ikawa hivyo, na lenyewe pia bado it is impossible. Hivi ndivyo ambavyo amezungumza Babu Tale wakati anafanya exclusive interview na Wasafi Media Team. Lakini unaambiwa moja ya sababu nzito zaidi na ya msingi kwa Babu Tale ya kwamba haiwezekani Harmonize kuja kumzidi Diamond Platnumz kwenye ulimwengu wa muziki nchini Tanzania, amesema kwamba inawezekanaje baba kumzidi babake kiumri, eti kisa na yeye anaitwa baba. Yani inawezekanaje pia mtoto kuja kumzidi umri babake wakati wote hao kila inapoitwa lao nyakati zinapanda kwa wote. Iwapo mtoto amezaliwa mzee akiwa na umri wa miaka 25, hata mtoto afikishe umri wa miaka 30, baba hawezi akawa amebaki na umri wa miaka 25. It is impossible and nobody can change on this. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza kwa upande wa Babu Tale, lakini amedokezea mambo mengi zaidi ambayo has_billion, na inabidi nikusogezee jambo moja baada ya lingine kwa mjibu wa kile yeye ambacho amekizungumza.
Kuna tukio tunalipita pale, alafu kwa bahati mbaya zitauzwa meza 10 tu, meza 10 tu ndio zitauzwa.
Babu Tale anakuambia kwamba inawezekanaje Harmonize amzidi Chibu Dangote wakati hakuna kazi ambayo Harmonize anaitoa mpaka ipitie kwenye mikono ya Chibu Dangote?
Kabla hujaendelea, waandishi siwezi kuwaacha, ila sana kidogo tu, ninaongezea tu kidogo, zitauzwa meza 10 tu, na katika hizo meza 10, meza 5 zitauzwa milioni 5 5,
How? Why? Who said that? Haiwezekani hata siku moja. Kila kazi ambayo mnaisikia ya Harmonize ni kazi ambayo imepita kwenye viganja, akili na uchekechuaji kupitia mikono na uwepo wa Chibu Dangote.
meza 5 zitauzwa milioni 2 2. So jiulize tukio gani? Asante.
So how can you say it is possible? Babu Tale ameeleza wazi kabisa, Harmonize haruhusiwi kutoa wimbo hata mmoja mpaka Chibu Dangote aupitishe. Hata hivyo, hii imezidi kuwa moja kati ya kauli ambazo binafsi nishawahi kuzisikia back in the days, ambazo zilikuwa zinasema kwamba maisha ya mziki ndani ya Chibu Dangote yataendelea kuwa juu kwa sababu hakuna kinachofanyika ndani ya empire yake bila yeye kukisimamia. Huo ni miongoni mwa muonekano mpya wa moyo wa Chibu Dangote ya kwamba haruhusu kitu kibaya kipite, haruhusu kitu ambacho kinaleta unafiki na msongo wa mawazo kipite kwake. Yeye everything must be checked up, na hapo ndipo mambo yanaweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Hata hivyo, kama itoshi ni kwamba Babu Tale alikuwa anajaribu kuelezea namna ambavyo mziki wa Chibu Dangote ambavyo unatengenezwa, mziki wa Chibu Dangote ambavyo unazidi kuwa mkubwa zaidi, na akafunguka kwa kufafanua kwamba kwenye maisha na ulimwengu wa mziki wa Diamond Platnumz, yeye ni moja kati ya watu ambao kazi zake ni kubwa mno. Anao uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha ya mziki, lakini mara nyingi anaachia watoto wakue zaidi. Yaani ukisema unahitaji ashindane na Harmonize, akisema anaachia vitu ambavyo anavyo, aspendi muda wake kwenye kutengeneza mziki, basi jua kwamba Harmonize ni lazima alale chini. The story was so long kwa upande wa Babu Tale wakati anaendelea kufafanua namna ambavyo kazi, mziki, maisha ya Chibu Dangote ambavyo yamekuwa akiendelea zaidi, namna ambavyo inaonekana sometimes kama vile hafanyi kazi ya mziki, anakuwa busy na mambo mengine.
Kuna tukio tunalipita pale, alafu kwa bahati mbaya zitauzwa meza 10 tu, meza 10 tu ndio zitauzwa.
I tell you, maisha na ulimwengu wa mziki wa Chibu Dangote unamezwa sometimes na kazi ambazo amekuwa akizifanya.
Kabla hujaendelea, waandishi siwezi kuwaacha, ila sana kidogo tu, ninaongezea tu kidogo, zitauzwa meza 10 tu, na katika hizo meza 10, meza 5 zitauzwa milioni 5 5,
Huyu kijana anajituma sana, huyu kijana hapumziki, huyu kijana anafanya kazi muda wote.
meza 5 zitauzwa milioni 2 2.
Ingelikuwa tunatamani kumuona anapanda juu zaidi, he could be something different.
So jiulize tukio gani?
Hakuna mfano TZ, hakuna wa kujaribu hata kumshindanisha na yeye. Upande wa pili walijaribu, wameishiwa pose, wameishiwa njiani. They can never even dare to go a single mile ahead, yani hawawezi hata kusogea ndani ya hatua ka maili moja, ka kilomita fulani kamoja mbele zaidi kwenye ulimwengu wa muziki ambao Diamond Platnumz amekuwa akifanya. Kuna wengi wameibuka kwa ajili ya kuua mziki wa Chibu Dangote. Kuna media nyingi ambazo zimeibuka kwa ajili ya kuua mziki wa Chibu Dangote, but I'm telling you, hakuna walioweza kushinda kwa sababu ile iliyoko ndani yake, ile hali ya kufanya kazi ndani yake, hakuna mwanamuziki Tanzania ambaye alishawahi kuwa nayo. Hakuna ambaye alishawahi kufikia level ya kufanya kazi kwa uchungu kama ambao wanao. Hakuna ambaye aliwahi kufanya kazi kwa ubunifu wa hali ya juu kama Chibu Dangote. Babu Tale, that was how he said. Ameongea vitu vingi zaidi kuhusiana na mziki wa Chibu Dangote, lakini kikubwa zaidi ni kwamba amekuja kutia point ya mwisho kwa kusema kwamba Hakuna mtu ambaye anaweza kushindana na Chibu Dangote. Ule ni moto wa Jehanamu, nobody can make it off. Yani hakuna mwenye uwezo wa kuzima, daima ataendelea kuwa juu. Konde Boy ataendelea kuwa chini ya Chibu Dangote, sio kwamba eti atakandamizwa, bali mziki wake hauna nguvu mpaka Chibu Dangote auinue. That's why popote anapoenda jina la Simba linabaki kuwa pale pale. Lazima shangilie ye mwenyewe pia kwa hilo jina, na lazima pia watu washangilie kwa hilo jina. E bwana, hayo ni maneno ambayo Babu Tale ameyazungumza ndani ya kipindi, ndani ya moja kati ya media radio station mpya kabisa nchini Tanzania, na HAS_BILLION nilivyoipata ningesema let me take it to you, wacha nikusogezee hii kitu ukapate kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye mziki wa Harmonize pamoja na mziki wa Chibu Dangote, namna ambavyo ushandini upo, namna ambavyo wanazidi kugombania zaidi jukwaa la mashabiki nchini Tanzania. Sema nami kwa njia ya comment hapo chini, niambie ni nini ambacho wewe binafsi unakiongelea juu ya hilo. Then HB HAS_BILLION nitakusogezea kila story ambayo itakuwa inajitokeza pia Tanzania, once upon a time, one after another. Lakini kama ndo kwanza kabisa mtu wangu umepata airtime ya kunitembelea hapa na bado huja subscribe, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha kila update ambayo itakuwa inakuja Tanzania mkononi mwako ni lazima ikufikie. HBS Billion, that is my name. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,